Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu Allahu ta'ala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Alhamdulillahi alladhi taqaddasat 'anil ashbahi dhatuhu wa bil ihsani mawsuf ma'rufu bila ghaya wa mawsufun bila nihaya awalan bila ibtida wa akhiran bila intiha la yunsabu ilayhi albanun wala tufnihi wala tuhinu tadahulu alawqat wala sunun bidhikrihi anisa almukhlisun wa birru'yatihi taqirru aluyun wa bitawhidihi ibtahaja almuwahhidun ahda ahla ta'atihi ila siratin mustaqim wa abaha ahla mahabbatihi ila jannatin na'im wa alima adada anfasi makhluqatihi bi'ilmihi alqadim laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Thumma amma ba'du. Awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi ala faqad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma na amani zimwendee mtume, masahaba wake na sote Waislamu tunakomfuata mtume kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Na kuhusieni pamoja na kuto kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kujitahidi sisi Waislamu katika maisha yetu kufuata maamrisho na wakati huo huo kuacha makatazo kupitia mafundisho sahihi aliyokuja nayo bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muislamu au sisi Waislamu tujitahidi katika maisha yetu kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia yote ambayo tunayoyafanya, na yale yote ambayo tunayoyafanya yanarekodiwa, yanaandikwa. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dogo kubwa yote yameandikwa kimaandishi. Kwa Muislamu, fanya utakayofanya, lakini ufahamu dogo au kubwa yote yanadhibitiwa kimaandishi. Tangu umefikia umri wa baligh mpaka sasa hivi, kila dogo au kubwa yote yanadhibitiwa kwa maandishi. Itafika siku ya Kiyama mtu atashangaa kitabu chake cha maandishi, atakusema mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijaacha dogo wala kubwa, yote yamedhibitiwa. Kwa hiyo ndio tunahusiana mara kwa mara kuishi na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tupo katika mwezi mtukufu, katika masiku matukufu. Tupo katika mfululizo wa miezi minne mitukufu. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye Qur'ani, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko miezi 12. Tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi, idadi ya miezi iko miezi 12. Katika miezi hiyo, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa sawa sawa, dini iliyokuwa madhubuti. Katika mfululizo wa miezi hiyo minne mitukufu, tupo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, mwezi wa Dhulhijja. Nao ni katika miezi mitukufu. Vile vile baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuko ndani ya mwezi mtukufu, tuko vile vile katika masiku matukufu. Masiku haya ni bora kuliko masiku ya dunia nzima, masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Kuna mambo mbalimbali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ikiwa ni ofa kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika masiku haya 10, ni bora kuliko masiku yote ya dunia. Katika aya maarufu, sura maarufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza wal fajr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia na wakati wa alfajiri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au Muislamu unapoona kiapo Mwenyezi Mungu anaapa, anaapia na wakati wa alfajiri, wal fajri, anaapia na wakati wa alfajiri kwa sababu ya manufaa makubwa ambayo yanapatikana katika wakati wa alfajiri, ambao asilimia kubwa ya Waislamu wakati huo unawashinda. Sio jambo rahisi kwa Muislamu kuacha blanketi lake na baridi la Iringa akaenda msikitini kwenda kuipata swala ya alfajiri, sio rahisi. Na katika hadithi nyingine kuonyesha na umuhimu wa wakati huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia wakati wa alfajiri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, afqalu salati ala almunafiqin, swala nzito zaidi kwa wanafiki, swala nzito zaidi kwa wanafiki ni salatu alfajiri wa salatu alisha, kwa wanafiki wote. Haya ni maneno Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Swala nzito kwa wanafiki ni swala za aina mbili, swala ya alfajiri na swala ya isha. Lau ya'lamu ma fihima, lau Waislamu wangefahamu yale yanayopatikana katika swala hizi mbili, la atauhuma walau habwa, wangeziendea hata kwa kutambaa. Yaani mtu anaumwa, yuko taabani, yuko nyumbani kwake, hawezi kutembea, lakini kutokana na nafasi na umuhimu wa wakati wa alfajiri na hasa swala ya alfajiri mwenyewe Mwenyezi Mungu ameyapia kwenye Qur'ani, watu wangezeka kutambaa. Kwa hiyo sisi Waislamu, Uislamu umejalia khiari. Uislamu unatoa mafundisho, afu watu wanaachiwa kuchagua wao wenyewe Waislamu, ujitoe kwenye kundi la wanafiki au ubakie kwa kuitekeleza ibada ya swala alfajiri kwa jamaa misikitini, hasa wanaume. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia wakati wa alfajiri, swala ya alfajiri, kutokana na umuhimu na nafasi kubwa ya ibada ile ya alfajiri ambayo asilimia kubwa ya wanafiki wengi inawashinda, kwa nafsi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu asikasirike, akitaka kujitoa kwenye kundi la wanafiki ahakikishe anaweza kuiswali swala alfajiri na swala ya isha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia wakati wa alfajiri, wal fajr, anaapia na wakati wa alfajiri. Aya ikaendelea, walayalin ashir, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapia masiku 10, walayalin ashir, na masiku 10. Jamhuri wanawazuoni wa tafsiri mbalimbali wakifafanua wakitafsiri kwa jitihadi zao nini makusudio walayalin ashir, masiku 10 ni yapi hayo? Masiku hayo 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapia ni masiku 10 yapi? Kauli ya kwanza ya wanazuoni ikasema masiku haya 10 ni masiku 10 ya mwezi wa Muharram, kwa sababu ndani ya mwezi wa Muharram Kuna tarehe 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Musa alayhi salam kutoka kwa Firauni, Ashura. Kauli ya kwanza kwamba makusudio ya masiku haya 10 ni masiku 10 ndani ya mwezi wa Muharram, sababu kuna tarehe 10 pale kuna tukio kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miujiza mikubwa ilitokea kumuokoa Nabii Musa alayhi salam kutoka Firauni. Kauli ya pili wanazuoni wakielezea walayalin ashri, makusudio Allah Subhanahu anayapia masiku 10, wakasema ni masiku 10 ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadr. Kauli ya pili wanazuoni wakielezea walayalin ashri, mal maqsud, makusudio gani ya masiku 10? Masiku 10 ya 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadr. Kauli ya tatu ya wanazuoni wakifasiri walayalin ashri, makusudio ya masiku 10 masiku gani? Ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na hii ndio kauli yenye nguvu ya wanazuoni wengi wakielezea makusudio wa layalin ashri ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja kwa sababu mbalimbali, lakini miongoni mwa sababu kuu ndani yake kuna siku ya Arafa. Tarehe 9 Dhulhijja kuna siku ya Arafa, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliikamilisha dini hii. Kwa kauli mbalimbali za wanazuoni wakielezea mal maqsud, makusudio gani ya walayali na ashri, ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu ndani ya masiku haya 10 kuna siku ya 9, siku ya Arafa, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliukamilisha Uislamu. Aya ikaendelea washafi'i walwatr, vile vile kiapo kinaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu anaendelea kuwapia shufwa za masiku haya na witri za masiku haya. Katika masiku haya 10 kuna namba 2, 4, 6, 8 mpaka 10. Na katika masiku haya kuna witri, kuna 1, 3, 5, 7 mpaka 9, na Mwenyezi Mungu anayapia masiku haya. Aya ikiendelea walaili idha yasir, na Allah Subhanahu anapia usiku pindi unapoondoka. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Baada ya viapo mbalimbali kuwapia masiku haya maalum kutokana na manufaa ambayo yanapatikana katika masiku haya, Allah akauliza istifhamu, lakini haina maana ya swali. Mwenyezi Mungu anauliza, hii ni swali la kuthibitisha, sio swali la kuuliza. Mwenyezi Mungu hawezi kumuuliza kiumbe yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekamilika. Hakuna swali ndani ya Qur'an kwamba kuna Mwenyezi Mungu anauliza, Mwenyezi Mungu hawezi kuuliza, sababu Mwenyezi Mungu ana sifa ambazo zilizokamilika. Akasema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapia vitu hivi lidhi hijr, kuna mtu mwenye akili na mazingatio. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapia masiku haya 10? Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapia masiku haya 10 na kuwapia shufwa na witri za masiku haya lidhi hijr, kuna Muislamu anapata mazingatio. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia masiku haya? Bila shaka Mwenyezi Mungu hawezi kuwapia kitu fulani isipokuwa kina umuhimu mkubwa. Waislamu wanapaswa wazingatie kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia masiku haya. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatusema, wanawazuoni wamejitahidi kutafsiri masiku haya 10 na kusema sababu zao. Katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akisimulia kuonesha utukufu wa masiku ambayo tupo nayo sisi Waislamu, masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kuanzia mwezi ulipoandama mpaka siku ya Yaumun Nahar, siku ya kuchinja, siku ya Idi. Masiku haya ni matukufu mno. Akasema ma min ayyam, hakuna masiku yoyote, al-amalu salihu, matendo mema atakayoyafanya mja, ahabbu ila Allahi, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayyam, kuliko matendo mema yatakayofanya ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Hakuna matendo ya mwaka mzima atakayoyafanya mtu matendo mema ahabbu ila Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda zaidi kuliko matendo ambayo yatakayofanywa katika mwezi huu, masiku haya 9, masiku haya 10 ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Matendo yote yanayofanya katika masiku haya 10 yanapendeza kuliko matendo ya mwaka mzima.
Husieni pamoja na kuto kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe madhambi yake waja wake wote isipokuwa watu wa aina mbili, mushriku wa mushahin, mshirikina. Na mtu wa pili ni mushahin, mtu mwenye ugomvi, watu wawili ambao hawaongei. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana habari na yale tunayoyafanya. Na wanazuoni wakasema ikitokea Muislamu yeyote mpaka anafikia miaka 50, 60, 70 hata elimu ya swala hana, swala yake haikubaliki.